Hai, na wakati huu tutaenda kujifunza jinsi ya kuexport videos. Kwa hiyo tena tutafungua Adobe Premiere Pro yetu hapo, tutaenda kwenye file, new, no, kwa mimi sababu project ishaendelea, tena nitafungua project tayari. Kama unataka unatengeneza mpya unaenda kwenye new hapo. Mimi tayari nafungua nyingine hapo ili niende nikai-export. Naenda kujifunza jinsi ya kuexport videos hapo. Hizo nazo offline kuja hapo ina load hapo, kwa tunaisubiria hadi hapo vyote hapa, vipindi vyote hivi nimevifuta, tena nitavifuta hii. Kwa nitakachoenda kufanya, nitaenda kuchukua faili ambayo nataka niliedit. Nenda kwenye kipindi cha physics hapo, hiyo ni kwa ajili ya channel. Tena nitachukua hivi vipindi vya Newtons havijaeditiwa hivi. Kwa tena nitachukua, nichukue hiki cha projectile na kibeba. Kuna njia nyingi za kuimport. Kama hujaangalia jinsi ya kuimport, angalia clip iliyopita. Hapa tunaenda kufanya tu mazoezi ya kuexport. Hapo nataka niunganishe, nataka kuunganisha hapo, inabidi hapa viungane, isiache gap. Unaona hapa kuna gap hapa, kwa hiyo gap inabidi tu refill, inabidi viungane hapo na test kwa hiyo inatokea moja kwa moja, lakini kipindi kwa hakijafiti kwenye screen. Kusolve tatizo kama hili, una double click hapo. Kipindi unaona hakijafiti hapa kwenye screen, kwa na double click hapo, una click mara nyingi hadi ionyeshe action, hadi kitokee hichi kitu kimduara hapo, alafu una drag, unaibeba mpaka uzione zile transformation hizi hapo, alafu unapunguza, maana hapo ukubwa wa video ulikuwa umezidi sana. Kuna nitapunguza hadi ije itoshe hapo, video ndo inaonekana namna hiyo. Kwa nitakachoenda nitaingiza hapo chap hapo, video inakuwa imeshatosha. Kwa nikienda huku nikitest, kwa niongeze ukubwa hapo, nikienda huku nikitest sehemu zingine zote
Hapo special case
hapo, video inakuwa imekaa vizuri. Kwa hicho kipindi nilikuwa nataka nikiedit, kwa nabeba hivi ni clip zangu tu nataka niziongeze hapo. Kwa hiyo inakuwa imekaa kama hivyo
vipindi vyetu, don't forget to share and subscribe this channel. Amen.
Asante kwa kuangalia channel ya Dr. Mlelwa.
hapo. Kipindi changu kimekaa vizuri. Jinsi ya kuexport, nenda kwenye file, export media, itafunguka menu hapo. Ikifunguka menu hapa, unaenda hapa kuchagua format. Format mara nyingi HD ni hiyo hiyo 224, alafu unaenda huko unachagua jinsi unayotaka. Kwa hiyo unataka utoe format kwa ajili ya kitu gani, lakini mi kitu common chagua tu hapa high bit rate au medium bit rate. Maana unapokuwa unachagua quality huko, unaangalia hapa inakuonyesha export MB zitatoka ngapi hapa.
Nakuletea hapa MB zitatoka ngapi. Kwa kama hutaki kwa kuseti seti, unaweza ukaacha hapo vyovyote, afu ukaja huku chini ukashusha hapa video, ukaklik hapa video channel sky hapa inakaa kwenye video hapa, afu unashusha hapa huku chini utakuta bit rate setting. Unaona napunguza huku bit rate. Unavyozidi kuzipunguza hizi bit rate, example nikiweka moja hapo MB unaona zimepungua hapa. Kwa hiyo ni njia moja kati ya kuexport kwa urahisi bila kucompress. Kwa hiyo unaweza nikiexport hapa ita export haraka haraka, afu nakuwa nimeexport wakati tayari nimesha edit. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kuexport. Naweza kama nataka quality kali sana naweza nika 12. Naweza 12 inaongezeka hapa MB, maana hapa quality na yenyewe inaongezeka hapa. Kwa hiyo hapo naweza mimi nataka nipunguze moja kwa moja kwa ajili ya kuirusha YouTube. Kwa hiyo nitaminya hapo moja, naenda hapa hapa unabadilisha jina, hapa inakuonyesha summary itaenda kuhifadhiwa wapi. Kwa hapa naenda kubadilisha jina, badilisha jina inafunguka sehemu ambayo inabidi ukaisave. Ukitaka kwenda kuisave kwenye desktop au ni save hapa kwenye music, nenda name hapa kipindi cha kwanza, basi unamalizia tu. Inakuletea hapo kipindi cha kwanza .mp4, alafu nakuletea itaenda kutokea wapi kwenye music ya kipindi cha kwanza utaikuta hapo. Alafu huku bit rate nipo. Unataka kuisave sasa hii format yako ya iwage na export hivi kila siku, unaenda hapo save present, na save, alafu nitasema itakuwa ni kipindi. Nikiminya hapo itajisave. Kwa hiyo siku nyingine nikija ninaichagua hapa. Hapa kuna hii ya kwanza ni save Kennedy, alafu kuna hii ya pili nikasave vipindi YouTube. Naona zinabadilika badilika huko. Nikitolea vipindi YouTube inakuwa ni 349. Nikitolea Kennedy inakuwa ni 106. Nikitolea kipindi inakuwa ni 96. Kwa hiyo unaona hapo quality zinatofautiana. Kwa hiyo nikimaliza hapo kuchagua ninachokitaka, ninaenda hapo na mimi export. Ni export hapo nitaisubiria ijae, lakini kwa sababu mimi kipindi nishaki upload YouTube, kwa nitaishia hapo. Kwa hiyo ikimaliza ku export unakata tu kama hivyo, unakata una save hapo kwa ajili ya siku nyingine. Basi project yako inakuwa imeshamaliza kazi. Yaani unakuta kipindi chako kimeeditiwa kama hivi. Kwa hata muda wa kwanza kinakuwa kinaanza namna hii. Kinaanza namna hii.
Karibu kwenye channel ya Dr. Mlelwa.
Kwa hapo kidogo kipindi kinakuwa kimekuwa edit, kwa edited
Load hapo imekuwa loaded hapo. Board series case moja
Na kwa level pamoja na advanced level.
na huko mwisho
Weza kucomment hapo chini.
fluid in YouTube.
unaona kipindi kimekuwa edited hapo.
Basi kwenye kipengele kijacho.
Kwa hata hivyo kinaja kuangalia kipindi hapo kimetoka kina MB ndogo sana. Hichi kipindi kwa nimetoa kipindi kilichopita. Kwa hiyo ni namna ya kutoa vipindi vidogo bila kutumia compressor. Asanteni na tukutane katika kipindi kijacho.